Ndiyo taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo chuoni kila jioni, wanafunzi kutoka jamii mbalimbali wakijitosa mazoezini kwa ajili ya juma la maadhimisho ya utamaduni chuoni kuanzia Jumanne ya tarehe 5 hadi tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu. Lennox Obiri anahisi kuwa jamii ya Kisii imejiandaa vilivyo kuliko jamii yeyote ile, na kama tu walivyotamba katika mashindano ya kandanda na kufuzu kwenye hatua ya robo fainali, jamii ya Kisii itashinda pia mashindano haya.
Kwa majina ni Lennox Mose Obiri, ndiye soloist wa Kisii hapa Gusa, na naona vizuri tumejiandaa hapa ili kupokea ushindi. For now we are on with the folk song, folk dance, football. Tumequalify kuelekea kwa quarter finals na tuna hope this time round vitu itakuwa sawa, vitu itakuwa transparent, na bila shaka naamini tu tumejiandaa kuliko timu yoyote ile, so number one yetu, wengine tu mtapokea namba zenu.
Maoni ambayo yamepingwa vikali na James Sururu kutoka jamii ya Masai akisema kuwa wamefanya maandalizi kabambe ya kuhakikisha ushindi katika mashindano hayo.
Kwa majina ni James Sururu, nimetoka community ya Maa. Tumejiandaa kwa sababu ya cultural week ambayo inaanza tarehe 5 mwezi ujao, na tumejiandaa kama the Maa community. Tunaendelea na practice yetu vizuri, mambo yani costumes ya kutumia pale tuko nazo, tuko tayari. Na jambo ambalo ningewaambia the other communities is that we are well prepared for the competition and let make it a competition and a healthy one and let showcase our cultures and diversities of our culture.
Kwa upande wake Mwende anahisi kuwa ni fursa murua kwa jamii ya Wakamba kung'aa mbali na hapo awali.
So mi naitwa Mwende, yeah, and I'll be taking part kwa cultural week presentations, niko kwa Wakamba. Like tunaendelea kupractice, alafu tuko na traditional dance, tuko na folk song, yeah, and it's my hope that this time round we're going to win this thing. We've been losing all along, man.
Na je, jamii ya Abaluhya imejiandaa vipi kwenye kinyang'anyiro hiki? Duncan Wanjala ni sugura au stadi wa kupiga ngoma katika chama cha Muksa kinachojumuisha wanafunzi kutoka jamii tanzu za Abaluhya kutoka kaunti ya Kakamega, na anajitapa kifua kwa kusema kuwa wamejihami kwa zana za mziki kama vile isukuti na watawaonyesha kivumbi wapinzani kutoka jamii nyingine.
Kwa majina naitwa Duncan. Kwa hivyo leo tuko hapa kama watu wa Kakamega kwa ajili ya maandalizi sherehe za utamaduni. Kwa hivyo kwa wale wote ambao watakuja kuhudhuria sherehe hizi za utamaduni, ninawakaribisha. Kama Kakamega tumeandaa ile dance ambayo inaitwa the Isukuti dance na a folk song ambayo tutakuwa tunawakilisha siku hiyo. Tuna hamu kabisa pambana na wapinzani wetu na tuna imani ambayo haina kadri ya kwamba sisi tutashinda kama familia ya Wanaingo. Pia tumeandaa exhibitions za vyakula kutoka tamaduni zetu. Kuna Ingoho, as you all know. We also have a lot of from the Luhya culture aspect ambayo tunatarajia kwamba watu watakuja kukula na kuburudika nayo.
Nikiripotia michipuko ya 103.9 MUFM, jina langu ni Carlson Mugodo.